Wakati bado ukiendelea kutufuatilia, nikwambie karibu sana kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu, na bila hapo bonyeza alama ya kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka kwa ajili ya kuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV inayopata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Kigezo ni kimoja tu, hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako kuhusiana na namna ambavyo utakuwa umeelewa taarifa, na mimi niko tayari kuweza kuyapitia maoni yako, kuweza kuyasoma, lakini pia kuweza kuyafanyia kazi. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana, karibu karibie. Baada ya wekundu wa Msimbazi kupitia wakati mgumu, huenda sasa wakaanza kuyaziba baadhi ya machungu yaliyokwisha kuonekana, ikiwa ni pamoja na kuweza kusajili kutokana na dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa rasmi, na sasa litafungwa Disemba 15, ambako litachukua ndani ya takribani siku 30 ambazo hazitakuwa na nyongeza kuendana na namna ambavyo masuala yamekwenda kutokana na pia masuala mbalimbali ambayo yameibuka. Lakini pia kumbukwe, John Raphael Bocco hajaonekana uwanjani tangu alivyoumia katika ngao ya jamii dhidi ya Azam walioilaza 4-2, ambako kulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii, Simba akifanikiwa kutoa ngao hiyo ya jamii kwa mara ya 4 mfululizo. Lakini pia mabosi wa Simba wamekiingia kikosi hicho, wamekiangalia kikosi hicho chao kwa sasa na kubaini kama hawajapanga ama kujipanga mapema wanaweza kupata aibu Januari 4 watakavyovaana na watani wao wa jadi Young Africans katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara ambako itakuwa ni Januari 4. Ishu nzima ni kuhusiana na nahodha wao John Raphael Bocco ambaye yuko majeraha na kumwacha msala, amemwachia msala Meddie Kagere MK14 ambaye kama kibanwa na beki wa Simba hukosa maarifa mengine, kwani Brazil wao Wilker da Silva naye ana majanga yake. Bocco hajaonekana uwanjani tangu alivyoumia katika mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Azam ambayo ya Azam walilazwa 4-2. John Raphael Bocco amekuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu kadhaa iliyopita tangu alipoweza kusajiliwa kutoka katika klabu ya lambalamba hao Azam, ambako John Raphael Bocco amekuwa sehemu ya nguzo kubwa kunako msimu uliopita 2018-19 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambako Simba walitoa kombe hilo na mpaka sasa ndo mabingwa tetezi, lakini pia wakiwa kileleni mpaka sasa wakiwa na pointi zao 22 baada ya kushinda michezo 7 kati ya 9 waliocheza, mmoja wakifungwa na mwingine wakitoa suluhu dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela, ambako ulikuwa ni mchezo uliovuta hisia kali kwa mashabiki ambao walianza kutupa maneno huku na kule kutokana na namna matokeo yalivyowaendea. Lakini yote kwa yote, huo ndo mchezo wa mpira, kuna kufungwa, kufunga pamoja na kutoa sare, yote anaweza kukutokea, kwani hilo ndo soka. Mpinzani wako akijipanga zaidi, akitumia makosa yako, basi huenda akafanikiwa kusonga mbele. Tangu awe majeraha, John Raphael Bocco amekuwa akipata matibabu katika hospitali kadhaa nchini pamoja na madaktari wa timu hiyo Yasin Gembe pamoja na Paul Gomez, lakini kupona kwake kumekuwa ishu na sasa uongozi umeamua kumpeleka Afrika ya Kusini ili kupata tiba zaidi ili arejee mapema uwanjani. Kukosekana kwa John Raphael Bocco na Da Silva kumefanya Simba imtegemee Meddie Kagere MK14 the Terminator kama striker pekee, jambo ambalo linamchanganya kocha Patrick Aussems Uchebe. Kocha Patrick Aussems amesema anafahamu Bocco anaendelea na matibabu, ila hajui muda gani atakaokuwa nje kuuguza majeraha hayo, lakini mpaka hapo atakapokuwa tayari kumtumia kwenye mechi ni mpaka pale ambako atarejea vyema na atakuwa yuko vizuri. Kumbukwe Simba wameanza kuonyesha mapendekezo mbalimbali ikiwa ni baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya mapendekezo ya majina ambayo yanatajwa huenda Simba wakafanya usajili, ikiwa ni pamoja na namzungumzia striker Walter Bwalya ambako alikuwa akichezea Nkana the Red Devils zamani na sasa anachezea timu moja huko nchini Afrika, huko nchini Misri ambako Simba sasa wameonyesha nia dhati ya kumhitaji baada ya kuweza kumhitaji msimu uliopita 2018-19 katika dirisha kubwa la usajili na wakamkosa kutokana na baadhi ya timu mbalimbali kuweza kumwania na kuweza kufanikiwa kumhitaji. Lakini sasa Simba kunako dirisha dogo la usajili wameonyesha nia dhati kuweza kumhitaji, ambako Aussems amesema Da Silva hakumtumia katika mechi za nyuma, kwani tangu apone hakuwa fiti kabla ya kuonesha tena walipokuwa ama kutonesha tena kidonda chake walipokuwa wakijiandaa dhidi ya Prison ambako atakuwa nje kwa muda. Kwa maana hiyo anaendelea kubaki na mshambuliaji mmoja kwenye kikosi changu Kagere, ambaye kama ikitokea Amepata shida na kuwa na sina mbadala wake. Kwa maana hiyo nimewaomba viongozi kadiri ambavyo wanaweza wakati dirisha dogo wakiongeza striker mwingine. Hayo aliyosema Aussems. Bocco aliyesajiliwa na Simba msimu miwili iliyopita na kuifungia karibu mabao 30 katika ligi kuu, alikuwa akishirikiana na Kagere katika michuano mbalimbali, jambo lilofanya Aussems kufikiria kupangua kikosi chake kwa sasa ili kuweka mambo sawa. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza amesema kuwa kutokana na vipimo alivyoifanya Bocco inaonyesha jeraha lake sio la muda mfupi bali ni muda mrefu. Wamepanga kumpeleka Afrika ya Kusini kwa matibabu zaidi ambayo baada ya muda mfupi wataeleza kinachoendelea kuhusiana na John Raphael Bocco. Tupo katika mipango na kumpeleka nje ya nchi John Raphael Bocco ili kupata matibabu ambayo nina imani ataeleza ambavyo anatakiwa kufanyiwa na muda gani ambayo alikuwa nje, tofauti na vile vipimo ambavyo vilifanyika hapa nchini na mpaka sasa hajaweza kurejea uwanjani. Kuhusu Wilker da Silva ambako jeraha lake sio kubwa sana wala hata kwenda Afrika ya Kusini kama alivyo John Raphael Bocco wala kufanyiwa upasuaji, kwani matibabu ambayo anayapata hapa yanamtosha na atarejea uwanjani baada ya muda mfupi. Hiyo ni ripoti iliyotolewa na daktari kuhusiana na wachezaji hawa wa Simba, ikiwa ni pamoja na matatizo yanaendelea kulikumba eneo la ushambuliaji ambako Simba ameonyesha nia kumhitaji Walter Bwalya na sidhani kama itakuwa vyepesi kumpata, kwani tayari yuko katika klabu kule nchini Misri. Kutokana na utata huo mastraika wa Simba, mchambuzi wa soka nchini Edo Kumwembe amesema kuwa kwa sasa Msimbazi wanahitaji striker mwenye uwezo wa kufunga tu na sio kupaka rangi, kwani wachezaji wa aina hiyo wanao wengi tena wanao uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Lakini mastriker kwa hapa ndani ambako Simba wanaweza kufit kwenye timu hiyo ni yule wa Azam Richard Njodi, Dimitri Nchimbi, lakini kama wakitoka nje ya nchi kama Zimbabwe na nchi nyingine soko ni kubwa. Hayo alisema Edo Kumwembe Mwamba ambaye sasa anachambua soka pale Wasafi FM. Mchezaji wa zamani wa Simba Musa Hassani Mgosi amesema kwa alivyoiangalia kikosi hicho kuna haja ya kuongeza striker ambaye ataingia kikosi cha kwanza moja kwa moja na sio kwanza kuja kujaribiwa kwa kupewa muda. Nadhani kwa aina ya washambuliaji ambao wanamtaka Simba wanatakiwa yakamilika katika uwezo wa kufunga zaidi waliokuwepo sasa, lakini walileta aliye chini zaidi ya hapo, naendelea kuwaona wakipata shida eneo hilo. Kikosi chao kilivyo, nadhani wachezaji kama Clatous Chota Chama, Sharaf Eldin Shiboub, Miraji Athuman, Ibrahim Jimmy Gomba, Hassan Dilunga HD wanaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, ingawa watakosa baadhi ya sifa mshambuliaji asili ambaye huenda angekuwa anapata nafasi mshambuliaji wa asili kwa namba hiyo kwa ajili ya kuweza kusaidia kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekuwa kikipitia wakati mgumu tangu John Raphael Bocco ambako hajaonekana uwanjani tangu alivyoumia katika mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Azam ambako Azam walilala kwa goli 4-2, ambako mpaka sasa bado hajaweza kurejea tena kiwanjani katika kuhakikisha kwamba anaitumikia vyema ama klabu yake, kutokana na namna ambavyo pia imekuwa ni muhimu kwake kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa ndani ya kikosi hicho, lakini pia katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambako siku za hivi karibuni pia alipata nafasi ya kuweza kuitwa ama kuwa sehemu ya wachezaji walioitwa katika kikosi hicho licha ya majeraha mbalimbali ambayo ameendelea kumkumba, lakini John Raphael Bocco ameendelea kubaki kuwa alama kubwa kuelekea kunako mchezo huu wa ngao ya jamii utakaopigwa ambao ulipigwa, ili pia kuelekea kwenye mchezo huu wa watani wa jadi ambao utapigwa Januari 4. Unashuhudia kuweza kuona ni kwa namna gani Simba inatakiwa kujipanga zaidi, Young Africans inatakiwa kujipanga zaidi, Simba ikionyesha nia ya dhati katika kuhakikisha kwamba kila lililo jema litaweza kufanyika katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam, licha ya kukosa baadhi ya washambuliaji, lakini dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi na sasa tutakuwa tukitazama moja kwa moja baadhi ya tetesi mbalimbali ambazo zitakuwa zikichukua nafasi kwa wiki nzima, lakini pia mpaka tarehe 30, yani siku 30 zikamilike, 15 hadi 15. Baada ya hapo itakuwa ni moja kati ya nyanja muhimu zaidi kuweza kuungana nawe katika kufahamu taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri na kuchukua nafasi kote Tanzania bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati.
Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, wa kutazama taarifa zetu mbalimbali zinazokuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka moja kubwa la kufanya kisha na subscribe channel yetu. Baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zetu hizi mbalimbali bila wasiwasi aina yoyote. Baada ya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu, basi kisha unabonyeza alama ya kengele ili kupokea notification pale ambapo taarifa zinawekwa kwa muda muafaka. Nikwambie na kutakia wakati ule mwema kwako, lakini pia ukizingatia moja kati ya vigezo vikubwa ambavyo vimesababisha mimi na wewe kukutana ni kuhakikisha kwamba tumekuwa sehemu ya wafuatiliaji wa taarifa hizi mbalimbali kwa wakati mrefu, lakini pia mkiwa mnatengeneza familia hii kubwa ya Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports, tutaendelea kuwapatia taarifa hiyo. Ni ahadi yetu kubwa kwa uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yataendelea kimichezo, kitaifa na kimataifa. Nikwambia na kutakia wakati mwema katika utazamaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Wakati ulio mwema na utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali kila wakati.